Saa 7 na dakika 6 sasa hivi niko naye Stigah. Do you remember Thitima? Yes, Stigah in the house. Stigah, mambo vipi?
Niko salama sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Masawe.
What happened?
Iko tu sawa.
Hiyo kolabo ilikuwa inaonekana ya forever and ever.
Ya Kaymo and Stigah.
Hey, Kaymo and Stigah mliachania nini?
Wacha niseme
Nani alikula pesa ya nani? Nini kinaweza kosanisha wanaume, by the way?
hii ripoti haikufikia EACC, kwa hivyo kumaanisha ni ile tu ya nyumbani.
Okay. Okay.
But tumeimba na Kaymo for very long, miaka mingi sana na tumekuwa marafiki. Tulikuwa na projects ambazo tulikuwa tumesema tutafanya hizi projects and then after hizo tujue namna gani. Sasa tumekuwa tukifanya solo projects for the past kama 1 year or 1.5 years. Yes.
Okay. So what happened? What happened? Kama ulivyosema hapo awali kwamba mmekuwa pamoja for a very long time.
Yeah.
What happened? Damu chafu iliingililia wapi?
Hakuna bad blood, hakuna damu chafu. Tulikaa chini tukakubaliana. Tulikuwa by the way Kaymo and Stigah na Kabi wa Jesus. Kabi wa Jesus ndiye alikuwa na manage Kaymo and Stigah.
Yeah.
Kabi akaamua kusukuma brand yake kufanya kazi. Sasa anafanya wa Jesus Family.
We msupa, msupa.
Eh? Yeah, kusalimia Kabi wa Jesus hapo na Mili and Kaymo pia. So Kaymo pia Kaymo ndiye amekuwa akifanya production, kumaanisha ana run studio, ako tu sawa, na mi nimekuwa nikilearn solo projects.
Okay.
Hatujakosana, tulikubaliana tu tufanye kazi tofauti.
Okay.
Yeah.
But you worked so well together.
I know.
Was it easy, by the way, kutengana?
Wacha niseme haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, lakini kuna kitu inaitwa urafiki that bado iko ndani yetu, iko ndani yetu.
Okay.
Tulikuwa marafiki kabla tukue watu ambao wanaimba pamoja and tuko na projects, tukijipanga vizuri tutaziachilia tu as a team.
Okay.
Only God knows when.
Na nilikuwa nazungumza na Stigah tu off air nikimuuliza, what do you think of Nadia Mukami? Anasema, what? You're here. Sema mwenyewe.
Mimi nasema kwamba Nadia Mukami na kuombea uokoke ukuje ufanye gospel. Tuimbe na wewe tufanye collab, but ako na sauti, ako na sauti.
I don't know, wasanii siku hizi wakibadilika wanakifanya mziki wa gospel, energy inapotea kama Amani. I don't feel her in a music. Yani energy ile alikuwa nayo akifanya nyimbo za secular imebadilika, sijui inakuwaje.
Amani, I'm a fan of Amani. Amani, watu wanasema uchangamuke zaidi kama venye ulikuwa umechangamuka ile side ingine.
Stigah.
Fanya worship bwana, hata tuinue mikono na miguu kwa kanisa.
Her songs are good, lakini kuna kitu, kuna you umenishika, eh?
Eh? Amani, ule Amani, ile saa ikile.
Yule Amani. Najua naitaka, na naangalia, naweza tell na design na angalia. Ah.
Hizo ni Japani anajua.
No, as in, yeah, umenielewa, eh?
But tunajua Amani. Yes.
Kulikuwa kuna kamvuto fulani, energy fulani, yani anateremka tu.
Yes. Ni kweli.
Anyway, hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, na Fred tuko pamoja, Stigah in the house katika Ilikuwaje. Stigah, who are you kwa mtu safari ya kwanza na kusikiliza na kusikia?
Yes. Yes.
How will you sell yourself? Who is Stigah?
Stigah ni yule jamaa ambaye alikuimbia Dhitima, na Stigah ukimusikiliza hivyo, he's a father, he's a husband to one wife and yes, I love doing muziki. Muziki is something I've done maisha yangu mingi sana na ninashukuru wa Kenya hata msikilizaji.
Kwa muda gani?
Kwanza nimeimba kanisa, so niliimba kanisa for like 5 years after kung'ang'ana na praise and worship leader mwenye alikuwa anasema, "We, you cannot sing." Unajua unaingiaga praise and worship I have a calling, niko na calling ya kuimba. Nikafanya hiyo for some few years and then tumefanya kazi na Kaymo. Najua kuna kazi ambazo mnajua tumefanya na Kaymo juu ndo tuliingia industry na yeye, tukafanya Dhitima, tukafanya Gathigiri Restyle ambayo tutakuwa tunaimba baadaye, na pia tukatoa wimbo ya Christmas, Dhitima Christmas. Kama hujasikiliza, unasikiliza, utaenda kusikiliza leo leo katika Radio Jambo. But that is Stigah for you. I'm a gospel artist na ninapenda watu, ninapenda Wakenya.
Okay.
Yeah.
How has it been ukiwa katika hii industry ya muziki? Imekuwa safari aina gani? Imekuwa ni rahisi?
Wacha niseme Kenya muziki sio rahisi, sio rahisi. Tumekuwa na challenges tofauti. Awali ilikuwa ni playing music, but saa hii pia tumesikia wasanii waking'ang'ana play Kenyan music, na pia tunang'ang'ana tunasema play gospel Kenyan music, hata hizo zingine zenye watu wanapenda. But I must say it has been challenging, but for the best thing for an artist to do is to take up the challenge na kusukuma mbele, ni kwa sababu nothing comes easy.
Okay.
But on top of that naweza sema familia imekuwa ikinisikilia pia mafans wale ambao wanasikiza ngoma zangu, wanazieka Skiza tune, wanasupport pia kununua CD. So I think mafans pia wameifanya ikuwe easier.
Okay.
I cannot complain.
Is it paying your bills?
Music has been paying my bills since Thitima.
Wow. Okay.
Since Thitima nimekuwa nikihisi muziki, nikikula muziki, nikivaa muziki, hata wakati mwingine unapumua muziki. So it has been good. I can't complain. I thank God.
Okay. Wow. Okay.
Gathigiriri inamaanisha kauchungulo. Kauchungulo ni Kijaluo, na huyo ni ule the insect, the ant, the ant, eh?
Oh, yes.
Eh?
Yes.
Ni kumaanisha shida zile zote uko nazo. Hata saa hii wakati tunaingia Christmas, tusaingia Christmas tayari, masida zako zote mbele ya Mungu ni Gathigiriri.
Kuna msikilizaji anakuuliza umetoka Kisumu?
Kutoka Kisumu, kuzaliwa sijazaliwa Kisumu. Mimi naitwa Moses Kariuki.
Mudojoba.
Mundu wa nyumba. Atiriri.
No way.
Atiriri.
Inakuwaje ume get into character really well?
Kuna wakati ambao tulikuwa tunafanya election, the previous election, tulikuja tukihubiria Wakenya ya kwamba we are one people, na the best way kuhubiri amani Kenya ilikuwa kuchukua hata lugha ya mtu mwingine na kuitumia in art.
Yeah.
Eh?
Ni lugha unaitumia?
It is a lugha najua kuzungumza tu kidogo tu, kuomba maji.
Unajua kuizungumza? Okay.
Siwezi sikuwa na miapi, miapi osiepna.
Miapi. Okay.
So tukatumia accent kupreach diversity kwa Wakenya na kuambia Kenya ni moja na tunapenda amani.
Okay.
Na since then tumekuwa tukibond tu na Wakenya.
Okay.
Yes.
Stigah, who discovered you?
Yes. Who discovered me? It is a very interesting question, but mimi nilikuwa tu.
Kuna mtu ulijuaje tuseme kweli ni kwamba watu wengi hawajui kwamba wako na talanta fulani.
Nilikuwa tu. Yes.
So ulidiscover vipi uko na kipaji cha kuimba?
Nilianza kuimba kitambo sana Japani. Ile time ya kina Tupac, unachukua ngoma ya Tupac, unatoa lyrics za Tupac.
Eti. Unasema ulianza huku kwa dunia.
Kitambo sana, kitambo sana. Interest yangu ya muziki.
Yes.
So hiyo nika build courage.
Si Kirk Franklin.
Eh? Sasa unajua Kirk Franklin, Donnie McClurkin, ni watu pia napenda sana na ninaheshimu, lakini Tupac Dear Mama changes.
Ama Donnie McClurkin. Lakini Tupac. Dear mama. I tell you.
So hapo ndipo nililearn na tulianza kurekod na Kaymo kitambo. So tukaanza kurekod, tukaanza kurekod, tukaanza tuna record tu tukieka. Confidence imekuja ikigrow hivyo. Siwezi sema there's a person who discovered me, lakini kama kuna mtu anataka kunidiscover naweza kuambia mahali unaweza nipata, ukikuja hapo utanidiscover.
Ati kama kuna mtu anataka kudiscover, atakupata tu.
I'm available for discovery.
Okay.
Yeah.
Umesema hapo awali ukijitambulisha kwamba wewe ni babake watoto na ni mume wa mtu. How is it handling marriage ukiwa msanii?
Yes.
Inakuwa ni rahisi? Ni challenges gani unapitia?
Tunajua ya kwamba art ni inagharimu muda mrefu sana kabla ikomae. Najua hata wale mafans wa Radio Jambo wanasikiliza saa hii na ni wasanii. Najua kuna wenye pia wameng'ang'ana katika hali ya usanii, na ninaweza waambia waendelee pia kung'ang'ana. But having a family, having mke ambaye anakuelewa, I think naamini ni zawadi kubwa sana, kwa sababu huyu ni mtu ataelewa ile wakati una spend studio, Atakuwa patient mpaka hii kitu igrow, na naweza appreciate my wife kwa kusimama na mimi. And juu ilifika mahali Masawe mi niliachana na kazi yenye nilikuwa nafanya, nikaambia wife, wacha, wacha ni focus na mziki. So wife kidogo alikuwa anashindwa kutaendaje sasa. So for like 2 years, ili tufike kwa Dhitima, nilikuwa bado na nurture hiyo gift sasa, nikifocus nayo na kufocus energy yangu na mambo mingi sana hapo.
Yes.
Na naweza sema kukuwa na family ambayo inakuelewa, especially mke kama msanii, is good to appreciate that.
Oh, really?
Yes.
What does she do herself?
My wife is a writer.
Oh, wow.
She's a writer.
So yeye ndo anakuandikia ngoma?
Yeye hunisaidia mambo mingi sana, programming, even my schedule na vitu zangu, na pia amefanya mass communication and journalism. Kwa hivyo amenisaidia kwa vitu kadhaa, how to handle things
Okay, so anafanya kazi lakini behind the scene, eh?
behind the scenes.
Okay.
Yeah.
Una swali kwake Stigah. By the way, unaitwa Stigah kwa nini? Why Stigah?
Stigah is a nickname.
Meaning what?
Stigah is in English inamaanisha still got hope.
Oh.
Bado niko na tumaini, the hope of achieving, the hope of rising and being the best mwenye naweza kuwa.
Okay.
Yes.
Kuna song yako hapa inaitwa Yes Kidole, ina maana gani?
Yes Kidole Sambusa ni kakitu ambao watoto wanafanya huko mtaani.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unasema uendi mbali sana hapa tu.
Hapa hapa tu.
Okay.
Yes.
Anafanya mambo peke yake sasa hivi, anasema they're still friends. Hakuna watu wameokoka wakosanangi, by the way.
Hakuna kukosana.
Si ndio? Lakini historia yenyewe tutaiona Mpasho.
Eh? Hii story.
Tutakutana tu nayo mahali.
Mpasho unajua
Mimi naona umebana lakini it's all right.
utaona Mpasho six reasons why Kaymo and Stigah walikosana.
Yes.
Number 6 will shock you.
I know. Mtindo wako wa kudansi inakuwa ni tofauti.
Creativity. Creativity ni kitu moja haina mwisho, haina limitation. Na wakati umeexpress creativity yako, unapata pia advantage. Kwa hivyo pia kama msanii naweza wa advice pia watafute advantage yao, wa dance venye wanataka, wanaweza find tu hiyo njia ambayo inafanya wakuwe unique. Na jinsi ambavyo naimba, jinsi ambavyo nakatika, ndio inanifanya nikuwe different na unique.
Okay. Silas anauliza wimbo huu umetoka kucheza hewani. Yes Kidole Sambusa. Is it really a gospel song? Aoni kama anabarikiwa na neno. Yeah.
Wacha niseme I'm a gospel artist, na njia yangu natafuta njia ya kufikisha ujumbe kwa wasikilizaji wangu na mafans wangu. Yes Kidole Sambusa ni kitu ambao watoto tulikuwa tunaimba tukiwa watoto. So nikasema wacha nichukue hii kitu kurelate na vile watu ambao walikuwa wanafanya kama watoto, vile watu walikuwa wanafanya, alafu nilete kwa sasa. Lakini message ya Yes Kidole Sambusa ni kuchangamuka na ukuwe na attitude kwa life. Unacheki, eh? Unaamuka ukiwa na attitude kwa life, vile una face maisha, pia unaenda kufanya kazi na attitude, unaishi maisha na attitude, na pia unakuwa na shukrani kwa moyo wako, thanksgiving, eh?
Okay.
Unashukuru kwa kila wakati.
So not your way of reaching out ni tofauti, sio ati necessarily from the good book.
Not necessarily from the good book, eh? Not necessarily, but it is important kwa sababu kuna watu wanajua na kuna watu bado hawajui stori za Biblia.
Okay.
Kwa hivyo the most important thing ni feeling ya song.
Okay.
Yes.
Challenges zako ni zipi? Ken Boga alikuwa anauliza.
Aha.
Just as an artist unapitia nini ngumu yani? Kuna wakati huwa una feel, ay, okay, me I'm giving up. Maanake ulianza kusema kwamba muziki Kenya si rahisi kwa kweli.
Yes.
Do you sometimes want to quit? Inachosha?
Hiyo wazo ya kuquit, I think inakuwaga tu hiyo natural. Unasikia ni kama kabisa haujafika kilele yako kama mwanamuziki, na nimekuwa tu na bidii ya kukua the best, to do my best. Na kila swali mimi, kila wakati nikijiuliza swali ni kama hii kitu itafikia watu upesi venye ninavyohitaji, nataka iwafikie. Lakini swali ya if I'm giving the best, hiyo I always give my best. Kila wakati nikiingia studio, Nikisimama mbele ya kamera to do a video, I give my best, but the challenge again, I go back to that. Ni hiyo ngoma ifikie Massawe Japanni, hiyo ngoma ifike Radio Jambo ili ifikie Wakenya wengine kwa nyanja tofauti.
Kuna mtu alikuwa anauliza inakuwaje hujafanya collabos hapa nje.
Collabos nimefanya na vijana kadhaa. Kuna vijana wameni approach na tukafanya collabo nao hapa na pale, kwa sababu pia tunataka ufalme upanuke. We do more collaboration.
Okay. Mzungu mweusi anauliza, Massawe muulize Stigah, mbona alipull out ile song ya sambusa tamu kila na sausage?
Si ndio hii tumecheza saa hii sambusa?
Okay. Unafikiri ni wimbo mwingine.
Oh, hiyo ndio tu nimekuwa nayo ya sambusa, lakini sijawahi, I have never pulled it out.
Did you ever pull it out? Mzungu mweusi unaulizia artist mgani? Huyu ni Stigah.
Dhitima.
Watetema.
Eh?
Anyway, maneno yako ya mwisho ni yapi, my dear, kwa msikilizaji na mafans wako sasa hivi?
Maneno yangu ya mwisho ni kuambia kwamba Christmas ndio hii.
Yeah.
Wakati wa Christmas ni wakati wa kufurahia, ni wakati wa kusameheana, na kama uko na jirani wako ambaye hajapata kuku, tafadhali alika jirani na uhakikishe ya kwamba umechinja kitu. Christmas ni kuchinja kitu. Hakikisha umechinja mbuzi ama kuku, na pia utengeneze tu soda. Let's celebrate Christmas. Na niko na wimbo mpya ya Christmas ambayo inasema kila mtu anapenda Christmas, wamama wanapenda Christmas, wazee wanapenda Christmas. Wacheni tufurahie pamoja, kwa sababu Januari ikifika hakuna mtu anatakaga kuona mwingine. Mimi nalipa school fees, mimi sitaki simu, mimi nalipa mwenye nilikopa tala sijui ama nani, sijui nani, mwingine analipa school fees, rent.
Hutaki simu.
Kwa hivyo wacheni tufurahie kwa sababu Januari iko njiani.
I tell you. I know, right? Anyway, thank you very much, Stigah, kwa kuja ndani ya studio.
Yes.
I'm going to be playing your new song. Naona bado sijapatiwa upload, lakini inaitwaje?
Inaitwa Happy Birthday Jesus.
Happy Birthday Jesus. And this is the season to play it.
Yes.
So Jumatatu, I promise I'm going to play it. I don't know why it feels like a Friday today. Kidogo niseme tuonaneni Jumatatu. I'm still coming tomorrow to work. Stigah, asante sana kwa kuja kwa studio, eh?
Asante sana Massawe.
We had a good time. Kesho pia ni siku majaliwa.
Oh yeah, oh yeah.